Mtu akikuzidi kitu usimbeze, mpende na kaa naye karibu, uangalie anafanyaje ili wewe uje ufanye tena zaidi yake. Kwa sababu maisha huwa yako hivi, mtu akiwa anafanya kitu ukafurahia kile ambacho anakifanya na ukakubali kujifunza kwenye kile kitu ambacho anafanyaje anakifanya, wewe ambaye umekubali kujifunza utafanya kitu tena kuliko hata yeye. Kwa mwanzo, hakuna kitu kinatia huruma kwenye maisha kama wazazi wako ukuzidi pesa. Hii kitu kinatiaga huruma sana. Kama kuna mtu anasikiliza hapa vizuri, pambana uhakikishe maisha yako yanazidi ya wazazi wako waliokuwa nayo. Naona sijaeleweka vizuri. Hakuna kitu kinatia huruma kwenye maisha. Hakuna kitu kinatia huruma au kinaumiza kwenye maisha kama wazazi wako ukuzidi maisha. Bado naishi. Kama wazazi walijenga nyumba ya vyumba vitatu, wewe jenga sita. Kama wazazi wako walikuwa wamefanikiwa kajenga vyumba sita, wewe jenga vyumba hata 18. Kama baba yako alifanikiwa kuwa na baiskeli, wewe nunua pikipiki. Kama alikuwa na pikipiki, wewe nunua gari. Kama alikuwa na gari, sasa tegemea aina ya gari aliyokuwa nayo. Wewe panda kabisa ndio kanunua hata ndege. Yaani hakuna kitu kibaya. Na naomba hiki ukiweke moyoni. Wewe ambaye unapumua, si unapambana kutafuta maisha. Pambana uhakikishe kwamba wazazi wako, babu zako unazidi uchumi waliokuwa nao. Kwenye haya maisha uhakikishe uchumi wako unakuwa mkubwa kuliko wa wazee wako. Tena wewe acha kusingizia serikali, kwa sababu serikali haijawahi kuwa nzuri. Mimi toka nimekuwepo na sijaga watu wanasema serikali ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Tulishaiweka hiyo kwenye akili. Hata waliokuwepo kipindi cha Nyerere anasema Nyerere alikuwa mbaya, Mwinyi hivyo hivyo, Mkapa hivyo hivyo, Kikwete hivyo hivyo, Magu hivyo hivyo, Samia hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa hivi ni visingizio nafikiri vya wazembe. Serikali haiji kulima kwenu. Serikali haiendi kufanya biashara kwenu. Nachomaanisha manake acha kuilaumu serikali. Bado wakati tunailaumu serikali, kuna watu wana utajiri mzuri kwenye hii taifa. Nasikia mtu ana dola shilingi ngapi, ana bilioni ngapi, wana uchumi mzuri. Sasa hivi hawako kwenye serikali ambao wanaita mbovu? Au wako kwenye serikali ambao wanaita wewe mbovu? Yaani wewe ufanye unavyoweza, ubaki salama, kwa sababu kwenye hii dunia mitihani hautaikwepa. Mitihani ipo na tunaendelea kusoma kwa watu wengi ili tuendelee kujifunza kwa watu ambao walikuwepo kabla yetu. Kuna mtu ananielewa vizuri eh? Haleluya. Sasa na mimi hapa nikizaa mtoto, wewe ambaye nimekuzaa, kesho na kesho kutwa uenda ukawa nabii, ukawa mchungaji, ukawa nani. Mimi nategemea ufanye kuliko mimi. Yaani huduma yako ikue kuliko ya kwetu. Si kwamba tunatukuonea wivu. Huwezi kumuonea wivu mwanao anafanikiwa. Ukiona una mzazi anakuonea wivu, ni mchawi. Mzazi amuonei wivu mwanae. Tena furaha yake ni kumwona mwanae ana survive, anapanda, anakuwa, anaongezeka, anakuwa fulani. Mzazi naye anajisikia vizuri kwamba nimezaa mtoto. Sasa wewe mtoto unapokuwa usitengeneze jeuri nyumbani. Lakini point yangu iko wapi? Pambana ufanikiwe kuliko wazazi wako. Pambana muizidi familia zenu. Hakuna mimi kitu kinaniuma kuona mpaka umri huu wazazi wananizidi uchumi. Yaani inaniuma sana. Mimi natamani niwapite, niwapite, niwapite sana. Ili nikizaa mtoto iwe ni kama alama ya mafanikio kwenye familia. Na yeye apambana anipite, anipite, anipite sana. Kwa hiyo watu wa Mungu mlioko hapa, neno langu la msingi na la sekondari nilikuwa naongelea akili, ila tupambane, tupambane, tufanikiwe. Mafanikio yapo. Mafanikio yapo. Mafanikio yapo. Kikubwa ONGEZA JUHUDI, omba Mungu, atumia akili yako vizuri vizuri. Lakini pia ubongo wako uchangamke. Uangalie ni wapi penye fursa. Huko ndipo kuchangamka ubongo. Akili yako usitulize eneo moja. Biashara yote unayoifanya, sababu kuna biashara zinazohamishika, kuna biashara ambazo hazihamishiki. Biashara inayohamishika, angalia ni wapi fursa inapatikana, ukaame, ukafanye shughuli kwamba hii kama sasa wewe unauza karanga, karanga unaziuziaga hapo hapo. Soko limepungua. Pia wanasema kule sehemu fulani soko nyanyuka uende kule ukatafute hela. Dunia hii haiheshimu mtakatifu, dunia hii haiheshimu elimu, dunia hii inaheshimu fedha. Yaani ukiwa na fedha utathaminiwa popote, hata kanisani. Unajua kanisani tunasemaga tupendane pendo la Kristo, lakini ukweli unabaki pale pale, na kanisani kama umepigika. Haleluya. Na sio kanisa hili tu, makanisa yote kama umepigika utapokelewa kama aliyepigika. Hata kanisani aliyekemewaga sana ni yule ambaye hana hela.
Mtu akiwa na hela kanisani hakemewi. Jamaa, mimi nimeona kwenye makanisa mengi, kwanza matajiri hawasali mara kwa mara na wakemewi. Wewe unakosa ibada moja unapigiwa na simu. Kwa nini hausali? Halo. Nani anaenda sasa? Nani anaenda? Ila mimi nakukemea kwa sababu hujawa na hela ya kunizidi. Siku ukiwa na hela ya kunizidi sitakukemea. Lakini kwa sababu nakuzidi hela nakukemea. Na kwa nini mwenye pesa akemee? Tunarudi kule kule mwanzoni. Nimesema fedha inapatikana kwa akili. Na ndio maana mtu akishakuwa na hela unaweza kumpa na taifa akaliongoza. Kwa sababu lengo la taifa kuongoza taifa, lengo ni nini? Lengo ni taifa kulitoa kwenye shida ukalipeleka kwenye mafanikio. Kwa tajiri yeyote anaweza kaongoza taifa. Kwa sababu ile mbinu alionayo ya kumfanya akafanikiwa, anaweza akanayo kwenye taifa bado taifa likafanikiwa. Kwa sababu elimu ya sasa, ukweli utabakia kuwa ukweli. Mtoto, ninyi mna watoto nyumbani. Mtoto anatoka anaenda kazini, anaenda shuleni. Anaanza ile la kwanza, la pili, anamaliza elimu ya msingi. Wakitoka ile saa 9 wanaenda tuition. Mtoto anarudi usiku. Kesho anaenda wapi? Shuleni. Wiki inakatika. Anamaliza hiyo la saba, anaingia sekondari. Sekondari mfumo ni ule ule. Kwa sisi ambao kama wako boarding, watu wa boarding wanakaa huko huko. Tena hao ndo kabisa. Sasa hawa kwetu hawa yebo yebo. Anatoka jioni na pambana arudi kwenye tuition. Anaingia sekondari anamaliza. Akishaingia 5 na 6, mara nyingi hizo ni za kukaa moja kwa moja, anaenda mpaka chuo. Mtoto anarudi na miaka 25. Ana degree. Unapokuja uraiani, kitu ambacho mimi kinakera uraiani, maisha ya uraiani na ya chuoni na ya shuleni ni vitu viwili tofauti. Tofauti. Yaani huku unakuta watu wana dunia yao, wana maisha yao. Sasa unajaribu kuichukua elimu ambayo ulipata shuleni, kuiweka huku inakuwa ngumu kweli kweli.